WIZKID na TiwaSavage wameingia tena kwenye headlines. Utakumbuka wiki chache zilizopita, kipindi ambapo limefanyika lile tamasha la One Africa Music Festival, waliingia kwenye headlines hivyo hivyo kutokana na show yao ambayo waliifanya huko Dubai. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusu wao ni baada ya WIZKID kumshika makalio TiwaSavage wakiwa kwenye stage wanatumbuiza. Of course unaona kabisa ni vitu ambavyo wamezoea kufanyiana.
Bonyeza.
Kama alimbonyeza hivi.
Ile alibonyeza yani, aliminya yani, akushika.
Yeah. Sasa wa Nigeria walikuwa wamekasirika sana kutokana na kile kitendo, wakiona kama ni ukosefu wa heshima na kwa tamaduni zao ni kitu ambacho sio sawa kwa wewe mtu kama WIZKID na TiwaSavage kukifanya. Na nilikuwa napita kwenye page mbalimbali za Kinigeria, wengine wakasema sasa kwa nini pengine mnazuia madawa ya kulevya sijui na nini wakati vitu kama hivi vinafanyika na watu maarufu ambao wana nafasi kubwa kwenye jamii. So unaona kabisa hasira za wa Nigeria zilifanya pengine waanze kufananisha kitu kama kile na mambo mengine maovu ambayo yamekuwa yakizuiliwa kule Nigeria. So ilikuwa ni issue kubwa sana, mitandao mingi na blogs nyingi ziliandika. So inaonekana kitu hiki kimemfanya WIZKID time hii akatae kufanya kile ambacho alikifanya kule Dubai. Na hii ni kupitia show ambayo walikuwa wanaifanya huko Abuja, ambapo walikuwa yeye WIZKID pamoja na TiwaSavage. Sasa itazame kwanza video hii ambapo TiwaSavage anainama anataka WIZKID amshike kama alivyofanya kipindi kile. Alafu WIZKID anayakataa kitendo hiki na anapiga ile ishara ya msalaba kuonesha kwamba yeye mtoto wa Mungu na nini, sasa hivi hataki tena vitu hivyo. Hebu itazame kwanza video hii. Haya, kama ulivyoona hapo, WIZKID amekataa hiyo, na nadhani pengine amekataa hivi kutokana na kile ambacho kilitokea, ile pressure ya wa Nigeria kuzungumza sana. So sasa hivi ameona kwamba sio sawa, wasiendelee kuendekeza vitu kama hivi ambavyo pengine mashabiki zao na watu kutoka nchini kwao hawaviendekezi ama hawavipendi kabisa.
Yeah, mimi nadhani issue mara ya kwanza ilivyokuwa inazungumzwa sana mtandaoni aliona yeye pia, na kwa upande mwingine akaelewa kabisa na anafahamu kitamaduni za kwao, hata Kiafrika pia vitu kama vile mara nyingi haviruhusiwi na si sahihi sana. Kwa hiyo yeye pia ni Mwafrika na anaelewa tamaduni zetu, ndio maana alielewa issue ilivyokuwa na alikuwa akiona pia maoni ya watu wengi mtandaoni. So right now akaona ni bora basi kuacha, japokuwa TiwaSavage yeye kwake ajali, maana alimwekea kabisa, umeona Ile alitegesha kabisa, yani alikibenua, yani ile
Unaona kamgeuzia kabisa yani. Alafu anamuoneshea ishara kwamba shika, yani anamuonesha na kidole hivi ishara.
yeah, alibenua yani kitakumbinua kile, akamwambia hebu kidogo hapa slap, umeona, piga kofi. Lakini Wiz akaona hapana, nitapigaje kofi wakati Nigeria wanaona.
Nigeria wako macho.
Kwa hiyo akaona haina haja sana ya kupiga, japokuwa alikuwa amewekewa ngo nzuri kabisa ya kupiga, akaona hapana, ili kuepusha yale maneno. Yeah, na mimi nimependa. Imekuwa poa kwa sababu watu wengi kama angesema labda apashike au apige, angezua tena mazungumzo mengine. Yeah.
Sawa, na unafahamu vile vile hawa wamekuwa kwenye fununu za kuwa kwamba wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, ingawa wote wamekuwa wakikwepa kwepa kuzungumzia hizi na haijawahi kueleweka kama ni kweli au la. Lakini kwa kile kinachoonekana kwamba watu hawa walikuwa wanasema wapo kwenye mahusiano, na ukiangalia the way ambavyo wamezoeana sana, alafu shows nyingi sana wanaenda pamoja. Waga sielewi kwamba ni promoters wanawapenda kuwaita wote wawili ama ni nini inatokea, kwa sababu ukihesabu mara kipindi ambapo wametumbuiza pamoja ndani ya mwaka huu 2019 ni mara nyingi sana.
Kila show nyingi sana ukuta WIZKID na TiwaSavage, unaona. Na hapa Tanzania kwenye Wasafi Festival walikuja vile vile yeye na TiwaSavage. Kwa hivyo unaona kabisa ni watu ambao kama sio chemistry yao inaendana, basi kuna pengine mengi yanaendelea ambayo sisi hatuyajui, lakini kwa kile tunachokiona ni washikaji ama marafiki ambao wameshibana sana, kwa sababu mpaka kitendo cha TiwaSavage kumruhusu mtu kama WIZKID ashike makalio na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye amemzoea sana, wanataniana sana pengine.
Na pengine ameshashika sana, ndio maana ameshazoea, ndio maana yeye haoni shida kumwachia makalio kuyashika, yani hakuna kipya. Utagundua kabisa kwa nini anamwachia sana kuyashika, ameshashika sana.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe, kuna mwingine atauliza pengine mbona hamkuweka ile video ya kipindi kile Dubai? Ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli, na ndio maana hatukuweza hata kuiweka, sio Instagram wala hapa YouTube, kutokana na maadili. Halikuwa jambo sawa, tungeweka kitu kama kile, nadhani pengine isingekuwa inaleta picha nzuri, au vipi?
Yani kweli kabisa, maana aliliminya kweli kweli.
Basi sawa.